Right. Asante sana. Pozi tena pozi kibisha. Hapa beshi na ikiwa ni stara moja tena maridadi zaidi. Tunakuja kulianza picha letu design kama hii sasa. Ni design moja tena rio kabambe zaidi hapa basi wana Marvel Studios wanakuletea na ikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema ati na hapa basi bila kupoteza wakati wowote ule tunakuingilia kwanza moja kwa moja hadi sehemu moja kule upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa Slovakia, endapo kuna matwins twins ambao wako ara za YZ, twin brother and twin sister upande wa Slovakia, kisha kuruweza kukuingilia kikosi ambacho kinajulikana kama vile The Avengers walikuingilia hapa upande wa Slovakia. Sasa Avengers wamekuingilia na wololo yaye Jason Bourne hapa basi ni moja kati ya warasi harakati kuna jamaa kama vile hapa basi Thor waliwaanza hawa magaidi hapa upande wa Slovakia. Hapa kuna kikosi cha kigaidi upande wa Slovakia. Wana Avengers watu kama vile hapa basi bila shaka pale Mr. America ndiye huyu shasha. Mr. America wamekuingilia manze kama vile hapa basi Natasha, kisha hapa basi bila shaka pale kuna kimoda, ndio hii sasa kimoda chenyewe ndicho hicho shasha, ukipenda hapa basi Hulk, cheku maneno Hulk kimoda. Kisha kuna machinery kwa jina hapa basi the Iron Man, alikuwa anapita kama vile Iron Man vile vile 1 2 3 na 4. Iron Man mwenyewe ndio huyu. Kisha Thor na yeye ndiye huyu, alikuwa anapita kama vile Thor 1 and 2. Thor mwenyewe ndio huyu. Thor, santa sana maridadi. Thor anatumia hapa basi bila shaka pale nyundo fulani. Natasha na yeye ndiye huyu ni assassin. Natasha ni kamanzi ndiyo, lakini ikifika na upande wa mkono kale kamanzi ni waya ya umeme brother, waya ya umeme. Cheki maneno ai pata santa. Kisha kuna Jason Bourne, James Bourne, hapa basi Jason Bourne mwenyewe ndio huyo Jason Bourne shasha. Asante sana Jason Bourne. Kisha Iron Man ndio huyo. Kuna kikosi cha wanajeshi wengi sana ambao wako wara zenye wizi, lakini chenye ambacho kini asante sana Mr. America maridadi. Mr. America mwenyewe ndio huyo. Kisha sasa Stark Hunter ndio huyo, alikuja kuita wanajeshi wake, alikuja kuita wanajeshi wake. Huyu jamaa yaaminika amekuwa akifanya illegal human experiment, na kwa hizi illegal human experiment ameweza kutengeneza matwins wawili, binadamu wawili wa kawaida, mmoja akamuongeza nguvu ya mbio mbio yenye haijaionekana, kisha mwingine akamuongezea nguvu hapa basi bila shaka pale ya kuwa na nguvu za umeme. Yani wewe ni mtu lakini unaweza generate nguvu za umeme kutoka ndani yako. Kama hayo ndio sababu hapa basi bila shaka pale anawindwa na kikosi cha wana Avengers kuchomoka United States of America, na hapa ni upande wa Slovakia. Iron Man. Kisha Iron Man alituma ma robot zake. Hizi ni marobot zimetengenezwa hapa basi na Iron Man, zikakuja kuambia watu wajichunge sana. Mwanzo huyu kiongozi wao ambaye ako hapa kwa jina la Stark sio mtu mzuri, lakini watu wakati waliona hii ni robot inaongea waliamua kuipepeta. Hilo ni gomeno, hivi ndivyo shetani atakuja. Eh? Hii ni shetani. Nikoira hii mnanigonga eh, nikoira nima eh, nitwaura nitwaira. Yani wanaiambia hapa basi hawataki usaidizi wake. Kisha naye huyu Stark Hunter upande wa kompyuta abana machezo na ako na bidhaa kwa jina la Scepter, huku akaambia watu wake we will never surrender. Kisha akaambia huyu jamaa, sikiza, already mimi nimetoa akili zangu na mipango yangu yote nikaiweka ndani ya Scepter. Mbio pio. Imagine mtu binadamu umetengenezwa ukaongezwa nguvu stara kama hiyo. Kuna bidhaa hapa kwa jina la Scepter. Rrrr. Jason Bourne alichukua nini? Mshale. Kwenda kupiga mshale, kuna mtu anapita. Piu. Kai. Hiyo ni mbio. Rrrr. Hiyo ni mbio. Ndiyo huyo sasa. Twin brother. Ako na mbio ingine yani ako na mbio ingine. Alipigwa hapa basi maskini jamaa yetu Jason Bourne. Vile vile hapa basi Mr. America akapigwa. Na hapa ndipo Natasha aliweza kumuita hapa basi Hulk, akaambia Hulk kuja kuwa umekasirika. Sasa mwenye aliitwa ni Hulk na akaambiwa kuja kuwa amekasirika. Sasa cheki venye Hulk anakuingilia. Ndio huyo. Poa. Ni kemoda, yani.
Hulk iliza aeke moda ndongani. Kisha na yeye jamaa wetu Mr. America, Mr. America kabidhana na wale masoja ambao kwa upande wa nje. Kisha hapa basi bila shaka pale na Iron Man ndio huyo Iron Man. Iron Man anamtaka Stark Hunter. Iron Man anamtaka Stark Hunter. Iron Man shasha kuingia kwa upande wa ndani staili kama hii shasha. Iron Man pita kwa roli na chomokea upande mwingine. Iron Man amevalia suti ya chuma. Iron Man shasha akagonga pahali generator ilipo kule ndani kukaja giza stara kama yo kukata nguvu za umeme. Mr. America wakiwa na Thor wakaona kuna wanajeshi fulani wa hichi kikosi cha kimagaidi ambao wanakuingilia. Kwa hivyo Mr. America wakiwa na Thor walichora plan. Favara ye, weka hiyo ngao yako. Kuweka ngao cheki. Kuweka ngao plus nyundo santa kuwapata mbaya mbovu.
Find the step.
Why? Thor ile nyundo yake inakuwa ni gari, ni meli, ni ndege, ni kila kitu. Nisipunde.
You gotta talk to
We, nyinyi wekeni maburuki chini tuongee. Walikataa kukataa, akapigwa marisasi. We, mmesikia aje?
No, it wasn't.
Kulikuwa kubaya, hiyo mawasiliano haikuwa mzuri, wanasema. Kisha akapata hapa basi bila shaka pale yule secretary na akachomoka kwa chuma yake. Yule Iron Man akachomoka kwa kile kichuma, kisha akawacha chuma imemulikie. Hapa kuna jangili kwa jina la Stark Hunter. Stark Hunter ako na mishoni kwa akili yake, na hiyo mishoni ali-download kwa kompyuta kisha akaiweka kwa mtambo ambao unajulikana kama vile Scepter. Scepter ni mtambo wa hali ya juu zaidi, na alidownload akili zake, yani venye yeye anafikiria, akadownload kila kitu akaweka kwa kompyuta, kisha akatransfer hapa basi kwa mtambo fulani ambao unajulikana kama vile Scepter. Na ule mtambo ambao unajulikana kama vile Scepter, kikosi cha wana Avengers wanajua story kuhusu ile Scepter, kwa hivyo pia wanataka kuibeba ile Scepter. Mwanzo Scepter ni mtambo fulani ambao unatumiwa kutengeneza vyombo na kubadilisha watu kama naye Hulk ndio huyu. Why? Alikuingilia Natasha. Natasha akamwambia ni wakati sasa wa kuwa kama mtu kadogo. Cheki kimoda. Kalini. Ah, sitaki kujua. Guy. Kimoda kwa jina la Hulk. Hii? Kimoda kama hii nakuambia kikaaguka pahali kama Athi River, watu wote wa Athi River wanahamia Githurai 45. Tulia, tulia, tulia babarai. Tulia, tulia, tulia. Sasa akifanya fanywa hivi, anakondaga anarudi nomo. Hulk. Ndio huyo Hulk. Manzi akiwa wote anatoshana kama kucha yake Hulk. Sasa haka kaambua tulie. Imagine mtazamaji ukafungua mlango kwako usitokie mtu kama huyu ati ndokagocera. Imagine ufungue mlango pahali kama kwenyu, ukifungua mlango namna hii usikie hapa basi mtu akaa kijitu kama hiki na kusema ati nimekuja kutembea, kisha arudi nomo. Ndio huyo sasa Hulk akarudi nomo, akuwa nomo na kaga stara kama hiyo, akakonda akawa mahinja. Stark Hunter alipatwa na Mr. America. Mr. America akamuuliza, "What your mission?" Lakini alimwambia Vavara ye, mimi nataka kumaliza dunia. Juu kulingana venye naona Yesu amekaa sana kabla hajarudi. So nimeona badala tutugojee Yesu akuje ndio dunia ishe, wacha mimi nimalize dunia mara moja. Kisha twin sister akakuingilia. Yule twin sister. Na unasikia huyu jamaa mission yake ni kumaliza dunia. Akampepeta Mr. America. Wa, kisha akajificha na akahepa. Na unasikia sasa Stark Hunter mission yake ni kumaliza dunia. Sababu ati Yesu amekaa sana kabla hajarudi. Patwa moja. Akamalizwa. Lakini licha na kuwa ameuawa, Stark Hunter aliuawa ndio, sikatai. Lakini memory yake ameidownload kwa kompyuta na akaweka kwa Scepter. Chenye nafikiria na ile mipango yake amedownload na akaweka kwa ule mtambo kwa jina la Scepter. Kwa hivyo akili zake ziko uhai licha na kuwa yeye ameuawa. Ndio jamaa wetu naye Iron Man alikuingilia akapata huyu jamaa alikuwa amenunua machuma mingi sana za kutengeneza marobot. Huyu Stark Hunter amenunua hapa basi mitambo mingi sana za kununua nini, za kutengeneza marobot. Mwanzo nasikia Stark Hunter mission yake ilikuwa ni kumaliza ulimwengu. Kisha kumbe umanzi ako mpaka na nguvu za kuroga mtu. Alikuja akamroga twin sister, alikuja akamroga Iron Man. Sasa Iron Man kurogwa, alianza kuona vitu hakuna. Rrrr. Hey, we. Sasa hii ni kurogwa, hii ni kurogwa, amerogwa, kurogwa. Kulingana na ile kurogwa amerogwa, yani ule urogi ambao hapa basi huyu twin sister ako nao, akikuroga unaanza kuona vitu hakuna. Sasa Iron Man alianza kuona ati wenzake wote wamekufa, akaanza.
Kuona wenzake wote akina Natasha, akina Thor, hapa basi akina Mr. America eti wote wamekufa. Na mpaka ngao yake Mr. America yenye haiwezi vunjika, eti imevunjika. Unaona? You could have saved us. Sasa tumekufa. Hii ni kurogwa. Sasa venye amerogwa hivi ndivyo anaona. Hivi ndivyo anaona. Elewa, hakuna kitu mbaya kama mrogi. Hata Biblia inasemaga mrogi are worse than murderers. Mrogi. Sasa jamaa wetu amerogwa, hivi ndivyo anaona. Anaona hizi vitu zikienda stare kama hii na hakuna kitu inasonga. Hii ni kurogwa, amerogwa. Ndugu brother, mpenzi mtazamaji, hamna kitu mbaya kama warogi. Urogi kapungua. Na manze akaona kweli anaweza kuroga watu. Yule twin sister na twin brother akaingia. Sasa jamaa wetu anataka kuchukua ile scepter. Lakini twin sister akamwambia twin brother, sikiza, mdozi alisema wakati huyu mtu atataka kuchukua ile scepter, wacha achukue. Wacha achukue ile scepter. Wacha aichukue. Hivi ndivyo mdozi wetu aliweza kutuambia. Naelewa mdozi wao ameuawa, lakini akili zake ziko kwa hii chuma. Jamaa wetu akachukua scepter, title rasmi marakiwa ni The Avengers. Avengers Part 2 ama ukipenda Age of Ultron. Avengers Part 2, title ya cinema. Avengers Part 2 sasa. Waliweza ku accomplish mission. Mwanzo mission yao this time around ilikuwa ni kupata hapa basi bila shaka pala ile scepter. Mbali na kupata ile scepter, mission yao ilikuwa pia ni kumuua yule jangili. Yule jangili kwa jina hapa basi bila shaka pale la Stark Hunter. Alright, asante sana. Na kisha hatimaye hapa basi bila shaka pale mwanzo wetu Natasha mwenyewe ndio huyu. Kumbe Natasha anakuwaga amemnoki Hulk. Lakini Hulk hatakagi hiyo story.
And double the casualties.
Sasa kamwambia, unajua hata kama wewe ni mtu ambaye unageukaga na kuwa kinyamu, mi bado nakupenda. Lakini Hulk anamwambia hapana. Kuna mapenzi ingine haiwezekani. Mtazamaji, huyu Hulk akikasirika anakuwa kinyamu. Ukimkasirisha atakuwa kinyamu. Ajabu ni kuwa akifurahia pia akifurahia sana anakuwa kinyamu. Akisikia vizuri anakuwa kinyamu. Sasa hatakagi stori za manze. Mwanzo anaona anaweza muumiza. Lakini mamanze ni wale wale. Manze anajua huyu Natasha anajua huyu jamaa anageukaga anakuwa kinyamu. Na bado anampenda. Ilo mamanze wanapendaga kupendea watu vitu weird weird, vitu hatari hatari. Unasikia demu akisema kai, bwana yangu ni jambaz. Wanaume wanamuonaga wanatoroka, anakataga watu mapua. Na unastukia demu anafurahia sana kitu kama hiyo. Hiyo ndio kitu inafanyaga mademu mimi wanistue. Unasikia demu akilika kai, chali wangu anasikia anakuaga na sikio moja kubwa kuliko ile ingine. Na demu analiga tu. Unasikia mwingine akisema we, hujui chali yangu anakuaga na nywele ndani ya jicho. Akoragwo na nderu ritho. He is a nderu ritho. Na demu tu analinga. Sasa ajabu ni kuwa Natasha anataka waukue na hali ya kimapenzi na tena wajuane kimabwea na huyu Hulk, na anaona Hulk is a kinyamu akikasirika ama akifurahia ama akisikia vizuri. Hii ni jeti yenye uwaga wanatumia. Ndio hiyo sasa. Walikuja kugundua story kuhusu the twins. Iliwa hawakuua wale matwins, lakini walimuua jangili. Jangili ambaye anajulikana kama vile Stark Hunter waliweza kumuua, lakini wale matwins hawakuwaua, waliwawacha wakiwa uhai. Waliwacha wale matwins hapa basi bila shaka pale wakiwa uhai, ingawaje wanajua wale matwins hapa basi sio watu wazuri hata kidogo, lakini hawakuwamaliza. Alright. Na kisha hizi ni marobot zenye zimetengenezwa na Iron Man. Iron Man anazitumiaga kwenye mission tofauti tofauti, zikiingia zinakaguliwa. Hizi ni marobot zimetengenezwa hapa basi na Iron Man. Asante sana. Wakati kuna hali ya hatari imetokea, hatari kubwa sana, wao ndio huwaga wanatumiwa na serikali ya United States of America kukabiliana hapa basi na hali za hatari.
On these structures.
Scepter ndio hii. Ni mtambo ambao yaaminika basi ni mtambo ulitoka kwa planet nyingine. Ni mtambo wenye ujuzi wa hali ya juu zaidi. Lakini kuna kitu moja hawajui kuhusiana basi na ile scepter. Hawana habari. Kwa ile scepter kuna akili. Yule jangili kwa jina la Stark Hunter alidownload, akakopi na akapaste Akili zake kwa ile scepter. Hiyo ndio kitu ambacho hawajui.
Functionality is instantaneous. His cells don't know.
Alright, hawa nao wako na mtambo ingine hapa basi bila shaka pale ya hali ya juu zaidi, state of the art. Yaani mtambo wa kisasa kabisa wa kutibu vidonda. Sasa ukiwa na huu mtambo hakunaga haja ati ya kushinda ati kama ni kidonda unakuja ati unashonwa. Hapana. Huu ni mtambo ambao unakuja wewe unaekelea kidonda chako hapo. Badala ya kushonwa, huu mtambo unatoa ukidonda na unaweka ukupona papo hapo. Unaona? Hakuna ati kushida nini nini ati oh sijui hadithi oh nini. Hapana. Ule mtambo unatoa ukidonda na unawekelea juu yake ukupona. Unatoa ukidonda na unawekelea juu yake ukupona. Sasa wewe kidonda inaisha, unabakia na ukupona. Yaani ugonjwa unaondolewa, unawekwa ukupona. Hakuna kushonwa, hakuna kunywa dawa. Wako na teknolojia za hali ya juu zaidi. Sasa jamaa wetu alimuita Hulk Iron Man. Mwanzo Iron Man ndiye technician wa hichi kikosi cha Avengers. Alafu kulingana na ile teknolojia yenye iko siku hizi, venye watu atiwaga wanaandika kitabu ama ujuzi wako wote unaweka basi bila shaka pale kwa kompyuta, mtu akitaka na download. Siku hizi wao wako na teknoloji. Masomo yako kama we ni profesa, masomo yako yote yenye umesoma inakuja unaweka kwa kompyuta kama akili. Sasa mtu akitaka kujua kila kitu chenye unajua anakuja, hii sasa ni akili hii, wanaona hapa ni akili ya mtu. Kila kitu chenye huyu mtu alikuwa anajua wamewekelea hapa. Sasa walianza kuchanganya teknolojia ya aina tofauti tofauti. Mwanzo sasa hii ni teknoloji hizi unaona zina shine shine, hizo ni teknoloji zikuwa ndani ya akili. Sasa hii ni akili na hii ni akili. Hizo ni akili za watu tofauti. Ujuzi wote ambazo wale watu walikuwa nao wao wanausoma na wanaweza kutumia. Unaona? Kwa hivyo wakaweka zile ujuzi kwa scepter. Kisha wakadai wanaweza rahisishia serikali kazi ya kuandika wanajeshi. Na kikosi cha Avengers ndicho kina protect nchi. Watengeneze marobot. Kisha wawe wakicontrol zile marobot zinaenda kwa vita. Advantage ni kuwa hizi robot haziwezi umia. Example hapa basi haziwezi toa damu na kadhalika. Na kwa hivyo zitakuwa tu zinatumwa kwenye vita, zinaenda zinapigana, alafu zinarudi. Hata zikikufa ama hapa basi zikiharibiwa, sio hasara, hakuna mtu amekufa. Kwa hivyo wakaona tumia ujuzi ambao uko kwa scepter na ujuzi hapa basi ambao wamechukua kwa akili za watu aina mbalimbali, watengeneza marobot. Hizo marobot hapa basi bila shaka pale hiyo project wataita Ultron. Operation Ultron. Operation Ultron ni kumaanisha hapa basi serikali haitatumia tena binadamu kama wanajeshi. Operation Ultron itakuwa wanatumia marobot kuprotect nchi. Na Iron Man akadai zile robot ambazo ametengeneza tayari ndizo ataweza kuzitumia. Ikisucceed, iwe sasa serikali haitakuwa na kazi ya kuandika wanajeshi. Wanajeshi watakuwa ni marobot, na hata kama kutakuwa na wanajeshi wenye watakuwa wakienda kwa vita ni marobot. Lakini kuna kitu moja ambacho jamaa wetu hajui, huyu Iron Man. Iron Man hana habari kwamba na kuwa eti kwa ile scepter kuna akili ambayo ilikuwa downloaded, akili ya Stark Hunter. Na Stark Hunter mission yake ni kuharibu dunia. Kwa hivyo wakati program inaendelea stari kama hiyo, ikafikia kwa ile scepter, ikafikia akili za Stark Hunter. Na tunaona tumeona giza mara moja, kumaanisha hii operation imekuwa giza. Kwa hivyo sasa hii ni akili za Stark Hunter. Akili za Stark Hunter ni kuharibu ulimwengu. Kwa hivyo akili za Stark Hunter zikuwa kwa scepter ziliweza hapa basi kucopy information yote na ujuzi wote wenye Iron Man ako nao, ikakopi ikaweka kwa scepter. Kisha kila kitu chenye jamaa wetu anajua ikawa copied, ikawekwa kwa scepter. Kisha hapa basi akili zake yule jangili kwa jina la Stark Hunter zikadirect hizi marobot badala zimtumikie. Cheki venye ilikuja, ikakuja ikakula akili zote, hivi ndivyo inakuja ikakula akili zote, ikabakia sasa ni akili za nani?
Ni akili za Stark Hunter ndio zinafanya kazi. Kwa hivyo akili za Stark Hunter zikaanza kucontrol zile marobot zenye zimetengenezwa. Ile robot inatumia memory. Memory ni kama kumaanisha akili. Unaona? Kwa hivyo hiyo ikaenda kwa memory ya marobot, kwamba na kueti badala zitumikie Iron Man zitatumikia akili za Stark Hunter. Kwa hivyo sasa Stark Hunter, akili za Stark Hunter zikaingia kwa zile marobot, na mission itakuwa ni kuua Avengers na kudestroy ulimwengu. Mwanzo hivyo ndivyo alikuwa anafikiria Stark Hunter, kuharibu ulimwengu na kuua ma Avengers. Na wana Avengers hawana habari kuwa zile robot zilitengenezwa hazitaweza kuwafanyia kazi.
Oh, store.
Alright.
Yes.
Kampani na wana Avengers ilikuwa na watu wengi zaidi. Kuna mainjinia kama huyu hapa basi Mubaruya ni moja kati ya mainjinia. Hali kadhalika kuna watu wengi sana, kuna madaktari, hali kadhalika basi kuna watu wa mkono na kadhalika.
These.
Naam. Alright. Kwa hivyo waliendelea kujadiliana hapa basi bila shaka pale Iron Man akwara zenye wizi, Thor akwara zenye wizi, na Iron Man hana habari. Ile project, ile mission yako nayo hapa basi ya kutengeneza marobot already kabla haijakuwa complete imekuwa interfered with na akili zake Stark Hunter Makusha. Why?
Missing together.
Alright. Na kwa hivyo hapa basi ikawa ndivyo hivyo. Natasha alikuwa gara zenye wizi, harakadharibishi na yeye jamaa wetu hapa basi Thor Iron Man ako mtaa.
Right, sorry.
Mr. America naye ndio huyu.
I drop it at his feet. I'm like, boom, you looking for this?
Anasema ati mimi nilikuwa nimekaa hivi nikanyaba. Boom, nikauliza watu, mko tayari kusikia harufu ya unyaba yangu? Sasa naye jamaa wetu alisema hii pombe kunywagi na wazee na kunywa na vijana. Kuna hapa kuna mzee fulani ako haraizi akadai, we hii ni kali wasi. Sasa ni anawaambia, lakini yule mzee alisema nini niweke. Akaabua hii ni kali, hii inaitwa Kanaba Special kutoka kwa Wakihara. Niweke. Mzee kuwekewa toti moja. Oh, isiyo ni bere, alibebwa hapa kuwa mlevi na wengine wameshalala. Mzee ameambiwa vizuri sana, hii haikuni yangu, na wazee akajifanya mjuaji. Alienda akijikunia, akijikojolea na akilia. Ni Kanamba Special haikutoka kwa Wakihara bara machezo. Sasa naye hapa kuna shida, ndugu brother, mpenzi mtazamaji, kuna pahali kunatokeaga shida. Hii ni shida kubwa zaidi. Juu Manza alikuja akaambia jamaa wetu, oye, mimi nataka tupendane, wewe tu ndiye yule boyfriend naona tunawezana, na ni wewe ninataka, sitaki kujua ati nini au nini, mimi ni wewe nataka. Lakini Hulk anamwambia hapana, unajua mimi ni kinyamu, nikisikia vizuri sana na kuageukaga na kuwa kinyamu. Sasa unaweza imagine wakati nasikia vizuri alafu nigeuke niwe kinyamu, mambo itaharibika. Manza akamwambia hivi ndivyo nataka. Haya bana. We utaenda hivi waza kusema Molly sai surrender, kitu ambacho siwezi nikataka. Manza akamwambia mimi I can never surrender. I want you. Sasa mpaka Mr. America alikuja akauliza Hulk, Bavarai, naona uko na demu. Haya, hapana. Wacha kukana. Wacha kukana. Wacha kukana, naona unataka kuigiza huyu demu. Hulk akamwambia wewe ongea tu, lakini najua sio mimi unaambia. Wewe ongea tu, lakini najua sio mimi unaambia. Alia tu, naona najua eti ni olera. Lakini Mr. America akamwambia lazima ukuwe na demu. Alafu naye sasa Adho alidai mwenye ataweza kuchukua ile chuma yake atapata zawadi.
Night.
Jason akajaribu, Jason Bourne akajaribu akashindwa.
Means.
Okay, Iron Man akasema mimi ni mtu wa machuma nini? Kwani hama iko na nini?
It's this.
Ile nyundo yake sasa.
Right, so if I lift it, I then rule Asgard? Yeah.
Yeah, hii kitu ni kuchukua tu. Kwani ni kuchukua, si ni kuchukua tu.
Yeah.
Iron Man aling'ang'ana. Akang'ang'ana akajaribu mpaka akaweka uchuma akashindwa. Ki nini? Iron Man. Mpaka akaita mwenzake Mubaruya. Ai, gandi fwana nakufolela fwana hii kitu funakataka futoke fana. Hii kitu funakataa futoke. Mpaka Hulk aliitwa. Akashindwa. Imagine. Mpaka Hulk alishindwa. Ai, Mr. America anaona hii ai nini? Akanyamba.
Akanyamba tena. Akashihokia, yani kale kaunyamba boko akatoagi sauti. Manza akaambiwa sasa ni wewe Natasha.
Oh, no.
Ah, no, hakuna haja ya kushinda nikipoteza. Kama huyu ni Mr. America amenyamba unyambo tatu. Akanyamba ya kwanza totototo, akanyamba ya pili dudududu, akanyamba ya tatu shh, yani goshihokia na hajaweza. Hii hakuna mtu anaweza.
But
Thor akawambia hii ni kitu kidogo. Ha? Kitu kidogo sana.
Blue.
Kuchukua tu hivi. Bora tumie physics. Hai! Punde si punde sasa. Zile marobot zenye zilikuwa zinatengenezwa na jamaa wetu ni wakati zimetoka sasa jikoni, na this time round hazijakuja zikitumia orders zake Iron Man, zimekuja zikitumia akili yake Stark Hunter. Zote zinafikiria the same, zote zinatumia akili zake Stark Hunter, na zote haziwezi kontroliwa na Iron Man, na Iron Man ndiye alikuwa anazicontrol. Kwa hivyo sasa Iron Man alijaribu kuzicontrol, lakini hii moja ilimwambia Vavara, hii hapana, hatuwezi tumia oda zako. Sai akili tunatumia ni za Stark Hunter. Operation, mission, destroy Avengers, kill Avengers and destroy the world. Bring the end of the world. Sasa zile zingine ziliitwa hawakuwa wamezuma kama hiyo maskini sabra shaka barok pena ma Avengers walishtukia nini? Cheki maneno. Thor, Natasha, kikosi chote mzima mzima hapa basi bila shaka para cha Avengers walivamiwa na zile robot zao. Sasa robot zao zinatumia akili zake Stark Hunter. Welelelelelele. Sasa kule ndani ni kitanzi, mtazamaji. Hawakuwa wamejitayarisha, hawakutarajia mambo kama haya shasha, hawakutarajia mambo kama haya. Hulk kwanza alikuja akamwangukia Manze, cheki Manze akamwambia namna gani, please don't angry.
Sorry. Don't turn green.
Usikuwe kinyamu. Hiyo ni kumaanisha stara kama hiyo. Lakini scepter ilichukuliwa makosa. Scepter ilichukuliwa. Sasa ni wakabidhiana na hizi marobot zenye ziko hapa. Mwanzo zimewekwa memory ingine, zimewekwa memory ingine. Alelelelelele. Memory ni kuwavamia na kuangamiza. Memory ni kuwavamia na kuwamaliza. Chunga sana manzi. Alelelelelele. Kuna nini? We, huku sasa ni kunoma dogo brother mpenzi mtazamaji, zile marobot ni lakini zinavamia, lakini zinavamia zimamia akina nani? Akina Thor, akina Thor. Thor ni moto wa kuotea mbali. Haraka tarakibishi na Iron Man anazidisconnect kwanza, ili amuka ni robot bila manyugrus, robot bila manyugrus. Lakini iliwekelewa hey, niĩ ndirĩ na manyugrus tiga wana kufa. Natasha, Natasha kumaliziwa staili. Asanta. Wow. Moja ikabakia bado imesimama. Zote zinatumia akili moja, zinafikiria the same. Wacha niwafanyie tizi. Na waona kado moja moja. Ile vita nitawagonga leo hamjawahi ona. Kama uni brasa yangu mumemuua, wacha akufe. Lakini yeye ni mimi, mimi ni yeye. Ye mutiũĩ ngũmwĩka inyuĩ, nĩngũmuonia. Unaonyesha uonyeshe kina nani? Inawaambia ati itawaonyesha. Inaonyesha ionyeshe, ionyeshe kina nani? Ana wa iliweza kumalizwa, lakini makosa ni kuwa scepter imeenda. Teknolojia yote yake Iron Man iko ndani ya scepter, na ndani ya scepter kuna akili zenye zina control scepter, akili zake Stark Hunter. Kwa hivyo Stark Hunter, kitu cha kwanza alijitengenezea mwili wa urobot. Stark Hunter alijitengenezea mwili wa urobot akitumia akili zake na nguvu zenye ziko kwa scepter. Lakini sasa hawa nao walianza kosana. Iron Man, hii ilikuwa ni idea yake na imewaletea taabu. Mr. America akamuuliza, how could you? Jason mbona namuuliza unawezaje fanya kitendo kama hicho? Kwanza kwenda kuangalia akili zenye alikuwa anatumia hapa zote zimeibiwa, zimeenda. Akili zote zenye walikuwa nazo hapa zote zimeenda.
First line of defense. He would have shut Ultron down.
Kwanza Thor amekasirika zaidi.
Thor alikuja kwa amekasirika. Nani alikwambia utengeneze hizo vitu? Mliongea na nani utengeneze hizo vitu? Mliongea na nani utengeneze hizo vitu? Ilikuwa ni ujuzi wako. Sasa angalia ujuzi wako, taabu yenye umetuletea. Ukijifanya mjuaji unatengeneza marobot. Sasa Stark Hunter, juu obviously ni kazi ya Stark Hunter, ako na hiyo technology, ataweza kujitengenezea mwili wa kirobot. Ako na ujuzi wetu wote wa kutengeneza hizo marobot. Zile, ile ujuzi tulikuwa nayo ya kutengeneza ati marobot zi protect dunia, sasa yeye atatengeneza marobot zi destroy dunia. Hiyo yote ni juu yako, hiyo yote ni juu yako.
Right? This is
Lakini hayo ni maneno niwaambia, sikizeni, ningetengeneza hiyo operation iwe ifaulu, tungewin pamoja. So hata sasa when we are losing, we should lose together. Msione nimefanya vibaya. If we lose, we lose together. When we win, we win together. Nimeshafanya mambo mengi sana na ikafaulu. Sasa msione nimefanya kitu ikaharibika, muone sasa ati mambo imeharibika. Nilikuwa nafanya hivi nikijaribu kurahisisha kazi. So we should fight together, win together, or even when we lose, we lose together.
Remember when I carried a nuke through a wormhole?
No, it's never come up.
Save New York?
Never heard that.
Recall that? A hostile alien army came charging through a hole in space. We're standing 300 feet below it. We're the Avengers.
Yeah, when we lose, we lose together. Na sasa hapa basi walijua lazima waungane. Wenyewe iron Man amefanya makosa, lakini they should know that they are in this together. Makosa ni yao wakuwa wote pamoja. Sasa wale matwins waliitwa, kumbe tayari ameshajitengenezea mwili wa kirobot.
Our time.
Stark Hunter.
Which is in the exact center of the city.
Stark Hunter akamwambia vizuri zaidi. Sasa leo huyu ni Stark Hunter, akili ni za Stark Hunter, ingawaje aliuawa, kwa hiyo tu ni Stark Hunter. Amejitengenezea mwili wa kirobot. Akaambia matwins, mnajua wana Avengers walimaliza wazazi wenyu hapa Slovakia. Amejitengenezea mwili, ndiye huyo. Akawaambia wazazi wenyu waliuawa na ma Avengers. Na venye ma Avengers walimaliza wazazi wenyu, lazima nisaidiane na nyinyi kufanya revenge.
Make himself.
Na akamwambia hapa basi bila shaka akamwambia sikizeni. Venye binadamu wanatengenezaga tumutu tudogo, mimi na mimi lazima nitengeneze watu kama mimi, wote wanafikiria kama mimi.
Smaller people?
Small people yani children.
Children!
Hiyo ndio binadamu wanatengenezaga.
Children!
Yeah. Humans make children. But mimi juu ni robot, lazima nitengeneze robot kama 1,000,000. Baada ya kutengeneza robot kama 1,000,000, tushambulie, tuangamize na tuue wana Avengers. Hiyo ndio mission yetu. The world will be a better place without the Avengers. They killed your parents.
Avengers never will.
Nitatengeneza marobot zenye zinafikiria, yani nitajitengeneza nikuwa mingi mwingi. Hivi ndivyo alidai. Juu itakuwa ni yeye tu anajifanya copy, copy, copy. Kwa hivyo aliamua atajitengeneza akiwa mwingi. Yaani kuwa na robot 1,000,000 lakini zote zinafikiria kama yeye, zote ni kama yeye. Zote zinatumia akili zake. Usaidizi wenye tu atapata ni kutoka kwa hawa matwins ambao ni binadamu wa kawaida, chenye wako nacho ni kuongezewa, waliongezewa nguvu kutumia ule mtambo kwa jina la Scepter. Kwa hivyo pia yeye akadai atatengeneza ule ule mtambo wa Scepter, yani atatumia ule ule mtambo wa Scepter kutengeneza duplicate copy, copy mingi sana zake zenye zitafikiria kama yeye, zitakuwa kama yeye, zitakuwa yeye. Lakini hapa basi akawaambia hawa matwins kwamba na kweti mission yake ni kuua ma Avengers. Mwanzo eti ma Avengers waliua wazazi wao hawa matwins. Hivyo ndivyo aliwaambia wale matwins, kuona kwamba na kweti mission yake ni kuua, kuangamiza ma Avengers. Hakuwaambia kila kitu, yeye aliwaambia tu hivyo kwamba na kweti mission yake ni kuua, kuangamiza wale Avengers. Matwins wakamwambia basi pia wao wanataka kuangamiza wana Avengers. Mwanzo kama wana Avengers walikuja Slovakia wakaua wazazi wao, basi pia wale matwins wanataka revenge ya wazazi wao.
Shift.
Kwa hivyo hapa basi Stark Hunter na wale matwins wakamake a deal, we will destroy the Avengers.
Say. Wait for 2 days.
You will tear them apart.
Inside.
Yeah. Mwanzo Stark aliyokuwa maisha yenyu hapa basi bila shaka pale badala ya kuwaua Stark aliyokuwa maisha yenyu badala ya kuwaua, na kwa hivyo na nyinyi lazima tuweze kusaidiana tuangamize ma Avengers. Basi ikawa ndivyo hivyo, wale matwins waliambiwa mission ni kidogo tu kuangamiza Avengers. Sasa elewa, Avengers ni akina Mr. America, Jason Bourne, Thor, Iron Man na Natasha. Haraka la harakilishi ikiwemo Kimoda the Hulk. Asante sana. Sasa walianza kufikiria na unaona hapa basi, kwanza Jason Bourne anapiga simu. Alikuja akaulizwa, "Hey, who are you calling?"
Gotta go.
Akasema
Who's that?
Girlfriend.
Akasema tu ni girlfriend, ah, ni kamaze tu kananiitia. Haya sawa basi, kaendelea kukuitia. Alright. Ikawa ndivyo hivyo. Sasa walianza kuchimbua Stark Hunter. Stark Hunter atahitaji masilaha. Je, anaweza toa wapi masilaha? Kwenda kuangalia kwa kompyuta, wakapata kwa kompyuta kila kitu. Stark Hunter ameharibu kila kitu kwa kompyuta kutumia ule mtambo kwa jina la Scepter. Basi wakaona sasa watatumia file wachunguze Stark Hunter aliwahi deal na nani kumuuzia masilaha, na ndipo alikuja kupata kuna jamaa kwa jina la Kanda. Kanda alikuwa anamuuzia masilaha
All right, made people. I didn't sell them anything.
Na Stark Hunter atahitaji masilaha, na kwa hivyo anaweza endea basi kwa huyu Kanda.
It's a tattoo. I don't think he had it.
No, those are tattoos. This is a brand.
Oh yeah, it's a word in an African dialect meaning thief in a much less friendly way.
What dialect?
Wakanada, Wakanda.
Ya Wakanda, Wakanda ndiye alikuwa anamuuziaga masilaha. Kwa hivyo juu tu atahitaji masilaha, tukitaka kupata Stark Hunter tuende kwa huyu muuzaji wa masilaha, tutapata Stark Hunter. Mwanzo Stark Hunter anahitaji masilaha. Alright, speedy speedy mpaka kwake sasa hapa basi bila shaka hapa Rock Panda yule Wakanda. Wakanda yeye huwaga anafanya biashara ya kuuza masilaha kwa meli. Mkitaji hapa basi kama nchi yenyu kuna vita, kama ni wana ISIS wanahitaji masilaha wanakuja kwake, kama ni materrorist wanahitaji masilaha wanaenda kwake, kama ni wana Al-Shabaab wakihitaji masilaha wanaenda kwake Wakanda. Al-Qaeda wakihitaji masilaha wanakuja kwake Wakanda. Alelea ayeye washalala. Kanda mwenyewe ndio huyu basi, hakuna silaha aina yoyote uhitaji ukose kwake huyu Wakanda. Sasa Wakanda hapa basi yeye hutengeneza masilaha. Alright. Wakati huo huo hapa basi bila shaka pale wale matwins walikuingilia, wale matwins walikuingilia, wanataka kubonga na Wakanda, ili sasa matwins wanamsaidia hapa basi bila shaka pale yule robot kwa jina la Stark Hunter. Rrrr, Wakanda akasikia kuna mtu akwara hizi nan r piga baraka nani huyo akanyang'anywa bunduki fasa fasa na risasi ikawekwa kando. Elewa sasa, nakwambia huyu twin brother anakuwaga na speed ingine extraordinary. Huyu sasa hapa basi twin brother anakuwa na speed ingine hapa basi extraordinary. Kwanza wanapoingilia hapa basi wakuwa na sister yake, twin sister, twin brother. Alright.
Yeah.
Na anawajua Wakanda, anawajua vizuri zaidi hawa walikuwa wana deal na Stark Hunter. Unaona? Anawajua vizuri zaidi. Na kwa hiyo, wakati waliendelea kujadiliana, Wakanda aliwaambia, listen, I don't deal with anybody. I deal with the man in charge. Siwezi nikawauzia masilaha. Pengine ni deal na mdozi wenyu. I only deal with the man in charge. Huwaga tuna deal with the man in charge. Ha! Jamaa amekuja amechukua njugu na ameanza kukula. Na wewe wacha, utawacha hiyo kukimbia, unakimbia uko pale uko huku, kule huku kule hapa. I want to deal with the man in charge.
I know you don't do business, and I know you're not in charge. And I only deal with the man in charge.
Stark akakuingilia akamwambia namna gani? There is no man in charge.
There is no man in charge.
It is a robot in charge. There is no man in charge. It's a robot in charge. Kuna masilaha anahitaji na vitu mingi zaidi, bora tu nikulipe. You don't worry. Aliwaambia hapa basi, kama ni vitu mnataka, I don't care whether it's a man, whether it's a robot or it's a devil, all I need is money. Wa akachomoa kila aina ya silaha zenye hawa watu walikuwa wanahitaji. Hata ukitaka kutengeneza basi kombora lenye linaweza maliza ulimwengu yote, ako nazo. Ala wa shalala. Bas akamwambia mimi na mimi nahitaji pesa.
No.
Akaamua kuna shida, kama ni pesa nafanya transfer.
Mpaka kwa akaunti yako speedy speedy. Wow.
Now so are you.
Lakini wakati ambapo hii robot iliongea mpaka hapa basi bila shaka pale huyu Wakanda alijua na akamwambia that is Stark. Hata kama wewe ni robot umeongea kama Stark Hunter. Mwanzo Stark Hunter used to talk like that to me. Sikiza.
Stark.
Stark.
What?
What?
Tony Stark used to
Yeah, Stark alikuwa anaongea stari kama hiyo.
To me.
Kwa hivyo wewe lazima ni Stark. Stark? Stakagi mtu ambaye ananichezea. Kwa nini unacheza na tuko na urafiki na wewe? Sasa cheki venye mtu anaweza kukosea umwambia wewe astakagi ujinga kama hiyo. Sasa ila tunaweza guza mtu kwa bega. Yeye baada ya kukuguza kwa bega anakunyang'anya mkono. Cheki. Ni solid kwendaga no ndida mundu rathaka nani. E, pole sana sikuwa nataka lakini sitakagi mtu anacheza na mimi. Kwa nini unataka kujua mambo yangu? Toka. Just imagine. Ati sasa hii ni ile onyo kidogo. Onyo kidogo amemnyang'anya mkono. Just imagine. Lakini right on time Iron Man, Thor, Natasha, Jason Bourne wakakuangalia. We knew you will be here. Tulijua utakuwa ara zenyewe hizi, na basi tumekuingilia. Thor ako ara zenyewe hizi, mwanzo wetu Natasha kwa ara zenyewe hizi. Hapa basi kikosi chote cha wana Avengers akora kuwaga ara zenyewe hizi. Cheka maneno.
No.
Ala, na already amesha order hapa basi ukipenda masiraha mpaka Mr. America mwenyewe ya kuara zenyewe hizi. Lakini Stark Hunter huambia hapa basi bila shaka pale you Avengers, you are starting a war that you can never win. I know everything that you know and I know everything that I know and I will do what I want. Sasa hapa ndipo hapa kitanzi kilikuja kuchomoka sasa kwa yule muuzaji wa masilaha na watu wako na nguvu mbalimbali. Sasa ni kitanzi, Iron Man wekwa kando, na hapa kuna mtu wa mbio, yule twin brother anaenda huyo huyo, yani ile mbio anatoka, pengine uongee uwezi ukaona wa huyu akasema kill them all, uwa hawa watu wote wauawe. Sasa kitanzi tena mwanzo hapa basi muuzaji wa masilaha ameita masoja wake waue kila mtu. Natasha wi, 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 wi. Natasha kisha Jason Bourne Santa Jason Bourne mishahara yake sasa Jason Bourne na zile mishahara zake asante sana maridadi Thor huyu na yeye mtu wa mbio cheki venye anawapata la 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 Mr. America Dundi ii ai akakosea akashika hii hii isimamagi nayo nayo ikakwenda na yeye yule kijana wa mbio Why? Huku nayo Iron Man na yeye sasa, yani ukipenda Iron Man upande wa juu hapa basi bila shaka pale ni kitanzi bado wala la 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 Mr. America Mr. America tumia ile ngao yake. Stay down kid.
Stay down, kid.
Sitaki kukua wa twin brother we abia kuroga andu. Sasa naye twin sister akaambiwa aanze kuroga watu. Twin sister akaambiwa sasa aanze kuroga watu, na akaanza kuwaroga. Hulk akarogwa, Jason Bourne akarogwa. Cheki venye hapa basi anaroga watu. Hulk ndio huyo. Jason Bourne na yeye alirogwa. Cheki ama kwanza hapa basi Thor alirogwa stara kama hiyo.
The girl tried to walk my money. Don't care, I got a human.
Amerogwa. Illusions. Anaota mchana anaona vitu hakuna. Wekwa kando. Salala Mr. America akarogwa vile vile. Natasha akarogwa. Kisha marobot wakapata sasa nafasi ya kuchukua zile masilaha na kuzisafirisha. Jason Bourne kuja kurogwa, yeye alikataa kurogwa. Jason Bourne yeye alikataa kurogwa. Alikataa namna gani? Niĩ ndorandoga ni mimi hautaniroga manzi. Mimi hautaniroga. Kisha brother yake manzi, twin brother akakuja mbio akampata Jason Bourne stara kamera akachukua sister yake na akakosekana. Ano ni ngomeno. Huyu jamaa ako na mbio ingine hujawaiona. Kisha marobot zikasafirisha masilaha zingine zilikuwa mingi sana marobot zikasafirisha masilaha. Nerwa zote ni moja. Mwanzo zinafikiria the same. Zote zinafikiria the same. Manze na yeye amerogwa, cheki venye anaona. Iliwa mtazamaji, hakuna kitu mbaya kama kurogwa. Hata mimi siku ingine nilikuwa nimerogwa na nilikuwa napika ugali. Urogi kakuja nikipika ugali. Baadaye niongeze uga kwa ugali ati ndio ive, nilikunia nikachukua rodhori nikawekelea kwa ugali ati ndio ikauke. Ni kurogwa. Sasa manze naye amerogwa, yeye anaota design ya kukumbuka Venye alisukumiwa training. Na just imagine wako katikati ya vita, lakini kila mmoja wao mpaka sasa Mr. America naye anaota akiwa kwa party, anaota akiwa kwa party, kisha party inaisha mara moja, anabakia kuwa peke yake. Mr. America, hii yote ni illusions. Amewekwa ndoto za kuota mchana. Mr. America.
Ready.
We, ninyambie ateguthurerie huko ni wapi? Thor na yeye ndiye huyu anaona mambo kama haya, mambo yasiyo ya kawaida. Mimi manajua hii mtu. Hii mtu ni rafiki yangu. We, iko wapi macho yangu? Iko wapi macho yangu? Ulipeleka wapi macho yangu? Sasa anashindwa. Unawezaje chukua macho yako? Wewe matapatia mimi macho yangu. Manachukua macho yangu manaenda nayo. We hautanyaba. Nyaba tu please. Watu wanakujaga huku kunyaba tena watu wakaisha. Kai. Yaani venye ati watu wanaendaga pahali kujibamba, watu wanaenda pahali ati kucheza mziki. Hapa kuna pahali watu wanakujaga kunyaba peke yake. Kuna watu huku tunyabi tu hata tunakuaga hapa. Patia mimi macho yangu. Wacha ujinga. Thor. Yaani maana nakwambia unipatie mimi macho yangu manakete. Na mimi nataka macho. Thor. Hizi zote hakuna kitu yenye iko hapa, hii yote ni illusions. Akaanza kuona mambo tofauti tofauti yanaota mchana. Manze na yeye anakumbuka venye alitrainiwa Natasha, anakumbuka venye alitrainiwa mwanzo, anakumbuka vizuri zaidi mpaka mbali na kutrainiwa alipelekagwa hapa basi kwa theater na akatolewa hapa basi mimba yake iko na maana, akatolewa chombo chake cha uzazi, kumaanisha she will never conceive. Unaona, hivi ndivyo alipelekwa, hata waipata mtoto, hivyo ndivyo alipelekwa akachinjwa. Hiyo anakumbuka. Sasa naye huyu ni yule twin sister wakuwa na twin brother Wololo yaye washalala walikuwa gara zenye mandhari shino watafanya namna gani? Akadai tuharibu email yao.
I want to finish the plane.
I want to finish this the plane. Nataka kumaliza hii jet yao. Kumbe Hulk naye alirogwa, akaona ati watu ni wabaya. Yeye anasaidiaga watu, lakini kulingana na ile kurogwa amerogwa akaoneshwa watu ni wabaya. Moja kati ya zile robot. You will never make it. Hautafaulu kumaliza ulimwengu. Wawarai, niliwaambia vizuri sana. Yesu amekaa sana kabla hajarudi kumaliza dunia. Sasa mimi tena namaliza. Akamuua. Alimaliza stara kama hiyo, lakini ni sasa hata akiua hiyo ziko mingi zile robot. Kidogo na yeye Hulk amerogwa. Badala ya kusaidia watu, alikuja kuwavamia watu. Ah, makusha. Iron Man naye akajua ile kitendo. Kwa hivyo sasa ni kukuingilia mbio mbio kusaidia watu. Mbele anajua sasa Hulk ni hatari sana kwa amerogwa. Kwanza yeye ni tisho kwa binadamu.
Alright.
Naye Jason Bourne akaenda akiamusha, anaamusha kila mtu, wewe kirai ni morogirwo muno. Mumerogwa masaa mingi sana. Unaona?
No backup.
Sasa cheki wote walikuwa wamerogwa but Jason Bourne hakurogwa. Kwa hivyo ilibidi hapa basi Jason Bourne aweze kuwaamusha wote. Hey, Iron Man anawekaga spare part zake kwa satellite. Kwa hivyo aliweza kuziitisha. Mwanzo unajua kuna tisho mbele mtaani, Hulk ako mtaani. Na hapa basi Hulk lazima akabidhianwe na yeye. Hulk sasa lazima akabidhianwe na yeye. Hulk lazima akabidhianwe na yeye. Hulk lazima akabidhianwe na yeye, na mwenye tu anaweza kabidhiana na yeye hapa basi bila shaka pale ni Iron Man. Kwa hivyo Iron Man aliweza kuitisha nguvu zake zote. Kwanza alitiza chuma za kumfungia. Cheki, amfungie. Kufika hapa wanapolisi wanampiga marisasi. Huyu jamani bulletproof. Dinga kuangamiza wanapolisi. Sitaki kitu kidogo. Akafungiwa faster faster. Machuma speedy akafungiwa design kama hiyo. Wachupuzi. Abande hata kama ni kuitagwa tunaitagwa wakati kuna shida. Hai shida ingine kama hii wasituite. Yaani kitu inakaa ni kama mnyama. Ni kama Goliatho. Abande ni Goliatho. Hai, abande twende nyumbani tuitisha lift. Akapitia upande wa chini sasa, akatengeneza kishimo, zile chuma zikamezwa. Abande nakwambia twende nyumbani na utaki. Kisha akachomoka. Cheki Hulk. Abande, abande. Ndio hiyo sasa. Wa. Lakini Iron Man alikuingilia. Cheki, mwanzo hii bidhaa itamaliza watu. Pigwa marisasi lakini iko bulletproof. Ndio right on time Iron Man. Wachana na watu babarai. Wewe ni besti yangu for long, lakini sitakubali umi za watu, watu na ambao ni innocent. Nini? We, it is Samson and Goliath. Eh? Hapana, this is Samson and Delilah. Hapana, we, hii ni Samson and Goliath. Nataka wega kali kau. Na oya good. Lelelelele. Rushiwa dinga na dundi. Kitanzi baina sasa ya Iron Man. Hapa basi na Hulk. Mwanzo Iron Man anataka Kumsaidia hapa basi huyu Hulk aache kuumiza watu. Mwanzo Hulk amerogwa. Kuja patwa dondi, asanta. Wekwa kando maridadi, pozi kibisha. Kuja pata dondi na wewe. Ngai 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 ngai. Iron Man simama kwa hewa stara kama hiyo. Rrr, Pepeto kuharibiwa sasa. Iron Man anaharibiwa. Iron Man anatoroa two pieces kwanza, mkono mzima, mkono yote iliweza patwa dondi na wewe. Kisha hatimaye akaitisha mkono wingine, mwanzo mkono umeweza kuumizwa. Rrrr. Kwa set right, itisha mkono speed speed, mkono ikateremka. Hivi ndivyo mkono inateremkaga. Rrrr, mkono mbio mbio. Ayayayayayayayaya, mkono ingine, cheki venye ambavyo inamea. Rrrr, Santa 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 santa, maridadi, pigwa shock, lakini wapi, bado kinakuja. Le de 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 de, mkono complete dondi, iliwekewa madondi mingi moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10, 12, 12, 100, 100 hadi 214 ni ulimo shika mkono, lakini wapi, Iron Man alichomoka na yeye stara kama hiyo. Mwanzo hataki kuendelea kuharibu mali za watu na kuumiza raia, kwa hivyo mekwe, lakini Hulk amerogwa, anataka kuua watu wenye ni innocent. Hulk anataka kuua watu wenye ni innocent, anataka kuua watu ambao ni innocent. Sasa ni kitanze rrrr, mpaka kwa elevator, na ile elevator iko na watu, ile elevator iko na watu rrrr, ndani ya elevator Li, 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 li. Kamba za elevator zikaishikilia, kamba za elevator sasa zikaishikilia. Cheki maneno, kamba za elevator, gongwa moja, gongwa ingine ikakasirika. Twe niko irai ba gai gai, sore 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 pelekana ya mbio mbio sasa. Iron Man peleka mbio mbio, Hulk ikuwa imekasirika, inapelekana na yeye mbio, walala pelekana na yeye mbio mbio sasa, ikuwa imekasirika kwanza na mnyang'anya mpaka machuma, lakini Iron Man alicheki akaona hapa kuna building ambalo halijamalizwa kujengwa vizuri. Kwanza akiitisha spare, spare inagongwa, cheki kwenda huko, spare inagongwa. Salala. Iron Man ndipo alicheki akaona hapa kuna building hii na hakuna binadamu hata moja ako hapa, bas akaamua atateremuka na hiki kinyamuu kwa ile building mpaka akirudisha akili. Akapanda juu kisha akakiwachilia, kisha kukilalia kinabomoa zile manyumba wa sasa ni kubomorukiwa na kile manyumba mpaka akili zake ziweze kurudi, uchawi uishe, uchawi uishe kwa kichwa wa Hulk ikabomokewa na zile manyumba design kama hiyo, ikabomokewa basi na kile kinyumba design kama hiyo, huku ikigonga gongwa kichwa kiasi kwamba hapa basi mpaka uchawi ukaisha kwa kichwa. Sasa ile kurogwa ha, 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 ha. Na wana polisi walisema mashine wana kazi, kwa hivyo kukaitwa wanajeshi wa kikosi cha SWAT, yani ukipenda Special Weapons and Tactics, wana SWAT waliitwa. Naye Hulk ni wakati hakuamini wao mpaka akaanza kududukwa na machozi. Itakuwaje mimi ni mlinzi wa watu? Itakuwaje mimi ni mtu wa kusaidia watu na kisha niumiza watu stara kama hiyo? I can't believe it. Hata yeye mwenyewe haamini. Dondi patwa moja akaona giza, patwa dondi moja akaona giza, na kisha akabebwa mara moja. Basi bila shaka pale na Iron Man ndani ya lile jeti lao. Alisikia vibaya sana. Mwanzo ni kazi yake na ni nia yake na ni mapenzi yake, na hapa basi hivi ndivyo yeye hufanya kusaidia watu, lakini this time around badala asaidia watu alikuwa hapa basi busy akiangamiza watu wasio na hatia. Hulk aliumwa sana na wale wengine pia waliweza kukasirika zaidi kwa kile kitendo, na kwa hivyo wakaagana wote kwanza ni waelekee moja kwa moja hadi kule upande wa South Korea, wakatulie tulie, wakijipanga na wakijua ni nini ambacho wataweza kufanya. Mwanzo ni kweli kabisa, this time round hakika wamewezwa. Mwanzo hawa watu wanatumia mpaka uchawi, na sio watu, ni machine ambazo zinatumia akili zake hapa basi Stark Hunter, na zinatumia mpaka uchawi. Kwa hivyo Jason Bourne aliwaambia yeye kuna pahali atawapeleka moja kwa moja hadi hapa basi bila shaka pale kule upande wa Korea. Kwa hivyo wakaamua kuelekea moja kwa moja hadi kule upande wa Seoul, South Korea. Ni pahali ambapo bibi yake anakuaga Jason Bourne. Haya, iliwa hawa wote hakuna mtu ako na bibi. Kumbe Jason Bourne anakuaga mjanja, ana mke. Jason Bourne ni mjanja sana, ako na mke, mke wake ndiye huyu na kwanza ako pregnant.
Ahead.
Haya, hii jamaa inatoa joiga haina bibi, kumbe iko na bibi. Ndio mimi ni bibi yake. Ai.
Nimeona uko na biba kumbe hauna watoto wengi. Watoto wakachomoka ndiye huyu Gafiro na Mobi. Haya. Naona kinya ina Gafiro na Mobi. Huyu jamaa ako na Mobi na Gafiro. Wow. Kumbe wanamjua Natasha. Hawa watoi wanamjua Natasha. Cheki maneno. Haya. Kumbe Natasha unajua huku. Sisi tunakaaga huku hatuni kazi. Ndio. Hani watoto wangu na wewe ni bibi yangu. Na unaona bibi yangu ako pregnant na ako na mimba mbili. Moja iko na miezi 3, ingine iko na miezi 8. Kidogo akakanyaga kadoli ka mtoto. Amekanyaga kadoli ka mtoto jamaa wetu Thor.
Daniel.
Sikiza mtoto wangu kwanza, ile mimba ya kwanza akona mimba mbili. Mimba mbili. Dakika mtoto akakuja, we Thor. Niko irai. Lakini Thor kaona hii huku baka na hado baka na mtoto, wacha kwanza nikachunguze ndoto ambalo nilikuwa ninaota liko na maana gani.
So
Mr. America anamuuliza unaenda wapi? Saria uenda nayo. Hey. Inaonekana ngoma. Haya, Mr. America kaamua kurudi kwa nyumba. Hakuna uji. Muturigaga ona ucũrũ. Uji. Shoguo sawa. Sasa unaitisha uji unaambiwa shoguo. Anaitisha uji anaambiwa akakunywa kwa nyanya yake. Olala yaye. Na ni maskani zake hapa basi bila shaka pale yule Jason Bourne. Jason Bourne basi walikuja kujana na bibi yake. Sasa anaambia bibi yake, wewe kazi yako ni kuzaa. Ndio umesikia Jason Bourne yako na ujuzi ingine. Badala ati ugoje, badala agoje bibi yake ati akae miezi 9 azae, anyonyeshe. Yeye anaona heri bibi yake akuwa na mimba mbili. Moja iko na miezi 8, ingine iko na miezi 3. Kwa hivyo akizaa anamaliza miezi ingine 5, anazaa tena, tena anawekwa mimba. Ya, ni economic ya muda. Unaona? Economic ya muda. Jason Bourne ni mmoja kati ya watu wa hiki kikosi. Na huyo manzi wake wakati wa zamani alikuwa mwana CIA. Kwa hivyo anajua kila kitu chenye ambacho hapa basi huyu jamaa wetu anafanya. Manzi anajua kila kitu chenye ambacho basi huyu jamaa wetu Jason Bourne anafanya. Manzi anajua vizuri zaidi mpaka kikosi chenye huyu Jason Bourne anafanyia kazi. Manzi anajua mpaka shida zote zenye hapa basi Jason Bourne ako nazo. Mwanzo Jason Bourne wafiche wasifiche, waongee wasiongee, wako na shida.
Scarier.
Alimwambia hapa basi usijari, mwanzo mpaka mama anajua kweli wako na shida. Mbele washakabidhiana na watu aina tofauti tofauti, washakabidhiana na vikosi mbalimbali vya kigaidi, lakini vikosi ama kikosi chenye wanataka kukabiliana nacho this time round ni kikosi kidedri. Mwanzo ni kikosi ambacho kiko na nia ya, unaona, ni kikosi ambacho kiko na nia ya kumaliza ulimwengu. Kwa hivyo ni kitu ambacho wao wenyewe wanajua hata maisha yao iko hatarini. Ni kitu ambacho wanajua mpaka wao wanajua vizuri zaidi kudeal na Stark Hunter bana machezo kidogo hivi kwa hospitali lao. Stark Hunter akakuingilia, kaambia daktari scream and all the people dies here.
You hell on the night. No why?
Stark Hunter alikuja hapa basi na ile scepter.
Cradle.
Scepter iko na nguvu. Akamwambia nataka unitengenezee mwili. Mimi ni robot na niko na kila kitu chenye unahitaji. Manza kukataa, akarogwa na scepter. Rrrr. Ujuzi wote wenye unahitaji uko hapo na lazima ukubali chenye nimekuambia. Manzi akarogwa. Sasa inataka itengenezewe mwili kama wa binadamu, yani kuwe na robot moja ambayo iko kama binadamu. Manzi naye akuwa hapa anamngojea Hulk atoke kwa bafu. Hulk kutoka kwa bafu, manzi ndio huyu. Hey, my dear, ndwakinyotirie muno. Nakuja kukuambia hivyo. Mbona unanipoteleaga? Sikiza. Hapana, hii mambo lazima tuongelee. Hapana, hapana, hapana. Lazima tuongelee. Mtaka cha mvunguni sharti ainame. Mwanatezi na omo yeye hung'ara. Kipidu kipidu huwa kipidu korioko. Ndio, kipidu kipidu ni kipidu karioko. Na chochote kikubwa cho hunenepa.
Or
Na hakuna kikubwa kisichopatana na kikubwa chake. Ndio. Naye Mokugi alikuta Mosemi. Ay, hapana. Hey, hapa hakuna mambo ya Mokugi alipata Mosemi. Mimi ni kinyamu. Wewe ni kademu kazuri. Ndio, I know that. But I swear I will not surrender. Hapana, hii ni dakika 2 waanze kusema ati Morris I surrender. Morris I surrender kitu gani? Hapa hakuna Morris. Mimi hii mambo sitaki. Sitaki mambo ya I surrender. Hapana, mimi nimejitolea. Ki. Mimi ni kinyamu. Sasa kama nikuwa kinyamu huwa natoshanaga kama kucha yangu. Imagine nikuwa kinyamu. Na unajua obvious nikisikia vizuri sana lazima nigeuke niwe kinyamu. Nitakuua na sitaki.
Yeah.
Nitatoshea huku kwote. Mimi natoshana kama huku kwote. I don't care. I will never surrender. Mimi nakupenda. Na ninataka dos. Hapana, ai, hakuna haja. Ila Hulk anaona vizuri zaidi. Hulk anaona vizuri zaidi. Atamuumiza huyu dem. Na Manze ni innocent, lakini Manze anasema I want it. Mamanze wanakuwaga funny. This is very very modhonocated. Yani Manze anajua hiki ni kinyamu na kitageuka na kitakuwa kikubwa vibaya zaidi, lakini Manze anadai anataka na anaapa I will not surrender. Manze anaapa hata surrender, lakini Hulk hataki. Mwanzo Hulk anajijua. Tu anajua akiwa mkubwa yeye makagari yake inakuwa inatoshana kama kitigi ya stima. Hiyo ni kitu anajua direct. Sasa hataki kumuumiza huyu Manze, lakini Manze naye ako in love. Nakumbuka wakati wahenga na Waswahili walikutana walisema love is blind. Whether it's a kinyamu or even it's a kingangi, you can kwendana na kihippopotamus because it's love and it is blind. Wololo yaye.
The Maximoff kitchen.
Ashalala. Lakini kama kuna mtu analaumiwa ni Iron Man.
We all right?
Mwanzo mpaka Mr. America anamwambia we are in mess because of you. Ujuzi wako wote ukachukuliwa na Stark Hunter. Hatujui Stark Hunter ako wapi na hatujui anapanga nini. All we know ni eti ako na plan ya kumaliza dunia. We are the world protector. Na Stark Hunter anataka kudestroy dunia. Ako na ujuzi wake na ako na ujuzi wetu. Hii ni kumaanisha yeye ni hatari kubwa sana tena zaidi. Punde si punde, we my dear, iko Mojaruo anakuita, unaitwa. Haya, akaamua kumwacha hapa basi Mr. America. Akaamua kumwacha Mr. America. Nasikia iko Mojaruo anamuita ara zenye hizi. The American Mojaruo kwa ara zenye hizi.
Hello, dear.
Ni nani huyo? Kumbe ni jitu kwa jina la Samuel L. Jackson. Ako ara zenye hizi. Samuel L. Jackson ni mmoja kati ya wakurugenzi wakuu wa kampani la Avengers.
Get him.
Yaani mimi nasikia wewe badala ya kufanya mambo venye inafaa, wewe unaenda unafanya mambo opposite. Hii ni kama kuharibu mambo. Mimi ni mtu ambaye nafaa kujua mambo, inafanya accuracy. Inafanya kitu accurate. Kitu inakaa inasimama inakuwa mzuri. Lakini wewe badala ya kufanya mambo mzuri, wewe unaharibu mambo. Sasa nasikia iko mtu mwenyewe anataka kuharibu ulimwengu. Hii mtu mnasema Gandhi abiri chuadi mateka hinya kabisa. Mtu mwenyewe mnataka dunia ikae kama chapati. Sasa dunia ikiharibika, samaki zitakaa wapi? Ugali tutakula wapi? Omena tutakula wapi? Waliendelea kujadiliana ile yasemekana aliyefanya makosa ni jamaa wetu Iron Man. Sasa wakati huo huo na yeye Thor Alikuja kuita yule mtu wa kufafanua ndoto. Yaani ukiwa umeota ndoto na hujaelewa unakuja kwa huyu mzee. Huyu mzee ndiye Kimenyi wa Rorote. Yaani mjua mambo yote kuhusu ndoto. Thor alikuja kumtafuta. Mwanzo yule jamaa huaga hapa basi kama we uliota ndoto na ukasahau, anakukumbusha ile ndoto yako yenye uliota. Kuna pale na kupeleka anafafanua ndoto. Naona? Anafafanua ndoto lako linachomoka, basi unaanza kuona kila kitu.
Help.
Sasa naye Samuel L. Jackson, usije kwa sababu basi nishakufahamisha Samuel L. Jackson, yeye Samuel L. Jackson, yeye ndiye kinara moja mkuu kati ya vinara wakubwa zaidi wa kampani la Avengers.
But if
Na yeye anajua vizuri zaidi kuna tisho mbele ya wana Avengers. Chenye ambacho hawajui ni pahali haswa ambapo yule jangili alipo, mishoni haswa yenye huu jangili ako nayo na atatumia mbinu gani. Lakini wanajua tu kitu kimoja, huyu jangili Stark Hunter akuwa amevalia chuma, yani akuwa amejitengeneza na akawa robot, ako na nia na mission ya kupasua ulimwengu na ku make sure ulimwengu umeisha. Hivi ndivyo anataka.
And
Anataka ku bring the world to the end, kisha awachwe akitawala marobot. Hiyo ndio mission ambayo ako nayo, and somebody gotta stop him. Samuel L. Jackson hajui wataanzia wapi, Natasha hajui wataanzia wapi, Thor hajui wataanzia wapi, Jason Bourne hajui wataanzia wapi, lakini the mission stands.
he didn't agree.
They are the protector of the world. They have to protect their world. Samuel Jackson aliwaambia vizuri zaidi, Mr. America, nyinyi ndio mna protect dunia, na kwa hivyo lazima mprotect kwa vyovyote vile vile, kwa mbinu zozote zile. Na hapa ndipo Hulk alisema, now I know, nimejua chenye ambacho hawa magaidi wanataka. They want to evolve.
They don't need to be protected.
They want to evolve.
To evolve.
How do they evolve and revolve? Walitumia ujuzi wetu, sasa watatumia hospitali yetu. Hulk akawaambia, believe you me not, hawa watu wako kwa hospitali yetu na sio watu, ni marobot, lakini zinatumia akili za mtu. Kwa hivyo sasa hii robot iliamua kutengeneza robot moja deadly kupita, deadly kuruka. Elewa, inatumia nguvu ya scepter, na hapa ndipo scepter ndio inatoa kauhai. Unaona? Scepter ndio inatoa kauhai. Sasa aliamua kutengeneza, kujitengeneza. Mwanzo hizi robot zote zenye ametengeneza zote ni yeye. Hapo nataka ushike vizuri zaidi. Unapata robot kama 50 lakini zote ni copy. Venye hii inafikiria ndivyo hii inafikiria. Mwanzo Samuel Jackson naye ndiye huyo. Akamwambia kazi ni kwenyu. Jason Bourne alikuja kumwaga bibi yake na akamwambia, I swear when the job is done I will be back. Nikimaliza kibarua na kazi nitarudi. Manze basi akamwaga. When the job is done I will be back, I swear. Nikimaliza kazi nitarudi. Hiyo I promise you. Basi wakachukua hapa basi bila shaka pale jantano wakachomoka. Manze akawachwa akimwombea bwanake. Mwanzo najua iko karibu kutangazwa. Alright. Naye Kimenyi mfafanui wa ndoto, Kimenyi wa Iroto, kuna pahali anakuleta, yani kama ulikuwa umeota ukasahau na ndoto yako, ukiingia kwa haya maji unaanza kukumbuka ndoto yenye uliweza kuota, na pia anafafanua maana ya ile ndoto, kama venye Joseph alifafanua kwa Biblia. Ukisoma vizuri zaidi utapata Joseph aliweza kufafanua maana ya ndoto. Unaona? Watu wengi washafafanua maana ya ndoto, kama venye DJ Afro aliweza kufafanua maana ya ndoto na akasema kutakuwa na El Nino. Hali kadhalika DJ Afro akafafanua na akasema kutakuwa na Nairobi Furahi, na zikakuja. Unaona? Kuna watu wenye ujuzi na nguvu za kufafanua ndoto. Sasa alikuja kufafanuliwa ile ndoto, akaanza kukumbuka, na sasa ile ndoto alikuwa naota inakuja tena, naanza kuona na naona maana yake, na naona nguvu za scepter. Ala, kwa ile ndoto yake anaona nguvu za scepter. Akaona kuna mambo mingi sana kwa scepter, lakini hata hivyo akaona kuna kitu moja mzuri. Ndio unaona kuna kitu kimoja kayeru. Kuna kitu moja mzuri itatoka kwa scepter.
Hivyo ndivyo alifafanuliwa ile ndoto. Kuna kitu moja mzuri itatoka kwa Scepter. Sasa naye Stark Hunter aliamua kudownload, ilikuwa ametengeneza kati ya hizi marobot hakuna deadly kama yenye inatengenezwa, lakini mwanze kwenda kuguza ile memory, aliisoma, kuisoma akajua mishoni ya huyu gaidi, akamuuliza, "How could you? Ulituambia mission yako ni kumaliza Avengers,
How could you?
How could I what?
You said we would destroy the Avengers.
But sasa you want to destroy the world.
Be better.
When everyone is dead.
That is not.
You want to kill everybody. When everybody is dead, that is what you want. You want to destroy the world." Mpaka matwins walistuka. Twin sister ameona mission ya huyu jamaa, mission is to destroy the world, not the Avengers. Manza akamwambia, "I can't let you do that." Lakini anaambiwa sikiza. Na mtazamaji, kuna kitu nataka ushike hapa. Hii yenye iko hapa ndani haijawekwa memory. Lakini haijawekwa memory na memory ndiyo mission. Huyu akarogwa akaamuka. Kuamuka akagundua mission ya hizi robot ni to destroy the world, yani ni urogi umeondolewa. Akagundua mission ya hizi robot ni to destroy the world, yani ni urogi umeondolewa. Kwa hivyo akaanza kufuta ile memory kidogo alikuwa ameweka ya 40%, akaifuta. Badala ya kudestroy the world, mwanzo mission ilikuwa ni kudestroy the world, manze akafuta ile nini? Akafuta ile memory. Bas, naye akagongwa stara kama hiyo. Robot imeshajua, ikaanza kuwashambulia wale madaktari wote.
I don't understand.
Ya wameitengeneza robot moja iwe na nguvu kuliko zile marobot zingine zote, lakini bado haijawekwa memory. Iko na maana haijawekwa akili. Ni deadly sana chenye kimetengenezwa hapo, ndugu brother, mpenzi mtazamaji. Hiyo ndio the deadliest, the baddest, the worst. It is all le kemojino, hatari kubwa, lakini bado haijawekwa memory. Memory ndio itasaidia ile kemojino ikiamuka ijue mission ni to destroy the world, lakini bado haijawekwa hiyo memory. Sasa alikuja akamwambia, woye yai, ile kitu nimesaidia kutengeneza ni hatari, woye yai, inaweza kuwakula nyinyi wote, iweke kwa mdomo iwatafune, alafu iwanyabe. Hiyo kitu yenye tumetengeneza ni hatari sana, na imebakisha tu kuwekwa memory. Ikiwekwa memory at destroy the world, hakika the world will be destroyed. Kwa hivyo mchunge sana, mwanzo chenye ambacho kinatengenezwa hapo lazima kiharibiwe kabla hakijamalizika. Mwanzo kikiwekwa memory, nyinyi ni kuisha. Wa! Ala! Na hawa na wao sasa walipata habari kwa maana kweti ile kemojino iko kwa truck design kama hiyo. Wololo yaye. Sasa trera ifuatwe, ile trera ifuatwe. Mr. America alikuwa gara zinyo hizo. Jason Bourne kwa ndege stara kama hiyo mwanzo operation lazima waweze kuharibu chenye kinatengenezwa. Mwanzo chenye kinatengenezwa ni hatari. Ala, Mr. America ndio huyo. Yeah. Stop what is being made here. Lazima wa stop chenye kinatengenezwa wara zenye hizi. Lazima wa stop chenye kinatengenezwa wara zenye hizi. Ndege kwa upande wa juu hapa basi bila shaka para jamaa wetu Mr. America anahitaji usaidizi na kwa hivyo fasta fasta kasemekana manza wetu aweze kutumwa. Manza wetu aweze kutumwa. Hii bado haijawekwa memory. Imebakisha tu memory. Kila kitu imewekelewa. Fasta fasta bila shaka para upande wa juu na ndege ndilo hili, huku raia wameanza kujua sasa tukoseo. Raia wameanza kujua sasa sio kuzuri. Check maneno. Mr. America. Mr. America robot nayo ndio hiyo. Kitanzi. Wala la la la. Cheki. We, huku ni kitanzi sasa. Hey, kuna nini? Mr. America ngao imeonwa kando manzi. Manzi na yeye fasta fasta akaitisha lile pikipiki lake, anakuwaga na nduthi ingine hapa ngori nani. Manzi wetu sasa Natasha. Natasha achukue ile pikipiki yake sasa. Natasha chukua ile pikipiki yake. We, mbio mbio. Manzi wetu kwanza akachukua ile ngao yake Mr. America. Chukua ngao yake hapa basi Mr. America. Kisha mbio mbio cheka maneno. Chukua ngao yake hapa basi hiyo container. Na upande wa juu ako manzi. Manzi ako upande wa juu. Zile robot zinatumia friction yao hapa basi bila shaka pale na gas fulani kupandisha lile container upande wa juu. Manzi na yeye ako upande wa ndani. Manzi akaambiwa fanya hivi, fungua ukuje na hiyo kemojino, lazima tuchukue hiyo kemojino. Thor alikuja kumsaidia Mr. America sasa. Thor Santa Thor alikuingilia kuwa na matwins. Maridadi. Wale matwins walikuingilia. Kwanza ni wale matwins walikuingilia kwanza. Nyinyi mwaligeuka. Manza akamwambia hatutakubali uharibu dunia yetu. Hatutakubali uharibu dunia yetu. Ikahepa. Kuona matwins wako area ilihepa. Design kama hiyo. Mr. America na yeye ndio huyu. Lakini gari la moshi kumbe, oh, ye driver amegongwa na limeharibiwa na limebeba maelfu ya watu.
Manzi naye akaamua kulipua ile container. Rrrr, akaamua kulipua container kisha akaruka, lakini alishikwa na robot, akateremshwa na moja kati ya zile marobot, akateremshwa na moja kati ya zile marobot. Ingawaje already hapa basi ile kimojino ameshaiweka ndani ya jet ambalo hapa basi akupandwa na jamaa wetu Jason Bourne. Ala, Jason Bourne ako na kile kimojino na sanduku lenyewe, akahepa. Asante sana. Kisha naye Mr. America sasa ni wajue venye watasimamisha. Alafu sasa cheki yule twin brother venye anaokoa watu, chukua hiyo, chukua hiyo, chukua hiyo, chukua. Hivi ndivyo nachukua watu wasigongwe na gari la moshi. Cheki kuchukua watu, kuchukua watu wasigongwe na gari la moshi. Hebu jaribu kuangalia uone anaenda mbio ingine hata wewe huwezi ukaona, mtazamaji. Kisha manzi naye akaamua kulisimamisha lile gari la moshi. Chukua hiyo, chukua, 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 chukua. Hivi ndio atachukua manzi na yeye kutumia zile nguvu zake anaikamwantisha breki. Asante sana manzi wetu twin sister. Twin sister na twin brother wameamua kujiunga na kikosi cha Avengers kuokoa ulimwengu. Mwanzo Stark Hunter mission ni destroy the world, na wao wanakaa kwa hii world. Kwa hivyo sasa wamegeuka marobot. Oh, mmeamua kujiunga na sisi. Akamwambia there is no way tunaweza fuata marobot, na sisi ni binadamu na tunahitaji hii world. His mission is to destroy the world. Na twin sister akamwambia tafadhali, tafadhali, ile robot yenye inatengenezwa hiyo ikitoka hapo, nobody will ever stop it. Do your best na mu make sure hiyo robot haitatengenezwa. Mwanzo iko na extraordinary mahinya, iko sasa. Naye Iron Man kama ilivyo kawaida lazima aonyeshe yeye ni kimenyi wa lolote. Alita Jason Bourne akamwambia Jason Bourne, huku nani anakuwaga technician? Ni wewe. Upande wa kompyuta huku nani Fita Mokolino? Ni wewe bado. Hulk. Nani huku anakuwa na akili mingi huku? Wakamwambia Iron Man ni wewe. Okay. Hulk. Unataka kusema nini? Wacha nikuambie. Fafari, mimi niko na akili mingi sana. Hii kimojino yenye inatengenezwa haijawekwa memory, na sasa nimeshapata akili zingine. Nikiweka hizi akili kwa memory ya hii kimojino na iwe mission ni kuokoa ulimwengu, sio kuharibu ulimwengu. Si hii kimojino inaweza kutusaidia Vavarai? Unaona hatia we? He? Wacha, wacha, wacha. Wacha! Ulileta ujuaji kama huo, karibu tuuawe. Kamwambia sikiza Vavarai. Lazima uwe kama mtu anakunywaga soda ya Coca-Cola. You must have a billion reason to believe. Du, soda ya Coca-Cola yokera kwa haha leo. Mambo ya soda ya Coca-Cola imekujia wapi hapa? Eh? Akamwambia sikiza. Nilijaribu mara ya kwanza nikashindwa. Nishajaribu vitu mingi nikashindwa. Lakini sasa hapa nataka nijaribu tena. Kama mtu anakunywaga soda ya Coca-Cola. Nijaribu niweke hii robot akili. Niweke akili za kusaidia. Juu ili marobot zote ziko na akili zake Stark Hunter. Na akili za Stark Hunter ni kuharibu dunia. Sasa tukiweka hii akili za kuokoa ulimwengu, si itakuwa padi yetu? Na kwa kale ka akili niweke ka kunitumikia kidogo, iwe inaweza nitumikia. Ni road memory yenye mission is to save the world. Juu haijawekwa memory, imetengenezwa na ikawekwa nguvu zote, lakini haijawekwa memory. Na memory ndio akili, na akili ndizo zinafanyaga kazi. Kwa hivyo tukitengeneza hii iwe mission kuokoa ulimwengu, tutakuwa na bahati. Kumbe naye Natasha alitekwa nyara na zile marobot, na hii robot imejitengeneza, ndio hii, lakini imetengeneza robot milioni 1 na zote ni yeye. Juu ina copy na kupaste akili zake kwa kila robot. Sasa ndio hii, ndio ile, na ndio hizo marobot zote zenye ziko hapa. Hata ukiniua, for example, akaamua kuonesha manze kuwa unaweza muua lakini yeye bado wako. Ilijimaliza design kama hiyo, ikajimaliza yenyewe na ikabakia yenyewe. Kwa hivyo kaambia manzi, there is no way you can kill all of me. I am many. Na manzi akafungiwa. Iko mingi. Imejicopy paste mara mingi zaidi. Wololo yaye. Sasa naye huyu Iron Man, he have a billion reason to believe. Iko na maana gani? Alijaribu kutumia ujuzi wake mara ya kwanza akashindwa. Haya, naye Manzi ako na signal. Anajua namna ya kuitana, akatuma signal kuonesha Jason Bourne pahali.
Alipo ili wakuje wamsaidie. Bas, Jason Bourne ameshajua tayari mpaka pale ambapo manzi alipo na kadhalika.
Not
Na Iron Man bado anang'ang'ana. Hulk akamwambia, na ujue mimi watu wakiuliza mimi hatuko na wewe. Hii ni idea yako. Na ujue chenye tunapika hapa ni hatari sana. Wacha Mr. America wakuingilie, wasikie venye hawa watu wanafanya. What? Mr. America akawaambia nyinyi kichwa yenu ni mbaya.
Wait.
Maza kuambia mnajua ni nini mnatengeneza. Ah, msijali, wacha tujaribu. Ikituua ituue tu tukufe. Akaharibu kila kitu, mawaya zote za stima akatoa.
Go on.
Naye akaambiwa ni kwa irai. Irai. Alitengenezewa shimo na akazikwa. Cheki. Na Iron Man. Alitengenezewa shimo, akatarabishwa na akazikwa. You didn't see that coming, eh?
You didn't see that coming?
Huh? Power iko complete lakini hakuna nguvu za umeme. Jaribu kuiweka stima lakini wapi? Mr. America anakataa. Mr. America anakataa. Kisha Hulk akanyonga hapa basi bila shaka pale Twin Sister. Kitanzi sasa. Baina hapa basi ya Iron Man na wenzake huku ni kitanzi, lakini alikuingilia sasa Thor akaipea nguvu. Cheki Thor, wacha wacha Thor, lakini Thor aliipatia nguvu na akadai leta, wacha imalizike tuone venye itafanya kama mbaya mbaya. Kwanza akaipea extraordinary mahinya. Cheki wacha ikuje hii kimojino tuone kale gani ikachomoka sasa. Wa! Ai! Kimojino wa mũrĩega tũhĩ tũtũ ate kĩmũjino pita na Thor kufika hapa ikasimama kwa hewa. Cheki, inasimama kwa hewa live and direct. Wa, goja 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 Thor, goja Mr. America. Wa chenye wameunda hakijawahi onekana ni kimujino. Mtazamaji, kama mtazamaji unasikiaga kimujino, sasa kimujino kiko hapa. Unasemaga kimoda, unakosea. Sasa hii ni kimujino. Kisha kikajitengenezea mabawa. Kaegaka. Unaniita kipi?
Help.
Aka. He.
You know.
Wavarai. Huyu mtu akili sio kama za robot. Thor aliwaambia hii kitu wakati nilienda kwa ndoto niliona kuwa tutatengeneza kitu na itakuja kutusaidia. Uko na hakika hii kitu haitatupiga? Thor akawaambia hapana. Ni deadly ndio, lakini Iron Man ametumia akili sana. Badala ya kuiharibu akaiweka memory ya saving the world. Na Kimojini akawaambia vizuri zaidi, my mission is to save the world. Mtu yoyote ambaye anajua mission yake ni to save the world, tuko pamoja. Mtu yoyote ambaye ako hapa ambaye mission yake sio to save the world, ajue namuua tu hapa hapa hapa. Yaani unataka kusema unaweza tupiga sisi wote? Thor akawaambia ndio. Hii ni wazimu. Hiki ni Kimojino. Ai, tunawezaje kumwamini na akitugeukia?
Thank
Sasa whether nitawageukia ama sitawageukia, either you are with me or you are dead. Juu ndiramũrora ũguo ngona mũhana tũnyoni. Inyuĩ mũ tũnyoni, nyinyi ni tuvitu tudogo tudogo. Kuwamaliza ni chap chap. Haya, Hulk akakuja. Yaani mpaka mimi, mtu kama mimi ambaye ni kimoda, unawezana na mimi? Wewe ni kimoda, mimi ni kimojino, kukumaliza ni chap chap. Wakati umefura umekuwa mkubwa namna hiyo, mbele yangu nikikuangalia naona ni kama dutu ama chawa. We naona unatoshana kama dutu ama chawa, kitu kidogo.
Yeah.
Ala, nyinyi wote naweza wamaliza kwa kuwapuliza pue, nyinyi wote karash.
Need to
Hebu shika hii bidhaa yako. Trust me, sina ubaya na nyinyi if your mission is to save the world. Mwenye ataungana na mimi akuje. We, heri kuungana na yeye Buda, heri kuungana na yeye. Mimi kama Thor nimeungana na yeye, sitaki kukufa haraka.
Ai. Hata sisi kama sisi tumeungana na yeye bash. Na ndio unasikiaga mtazamaji, ni vizuri kujaribu kitu mara mingi. Don't you ever give up. Iron Man alijaribu akajaribu akamake it. Kila kitu. Hata kama kuna nini unajaribu, jaribu na ujaribu tena, na kabla hujajaribu jaribu tena. Iron Man ame make it. Ameweka ile kimojino memory ya to save the world. Sasa kimojino mission is to save the world. Kuna vita deadly sana ndugu brother, wapenzi watazamaji, ambazo zitakuja kuanguka ara za nyawizo. Kuna vita moja deadly sana tena zaidi na ambazo zitakuja kuanguka ara za nyawizo. Kimojino ako ara za nyawizo. Mr. America yuko chonjo tena, stand by Iron Man yuko gangari. Kila mtu amejihamu, kila mtu amejihamu na yuko chonjo zaidi. Sasa naye Hulk alikuja kumchomoa manze pale manze alikuwa amefungiwa.
You alright? Yeah. The team's in the city. It's about to light up.
Ya, vita iko karibu hapa basi bila shaka pale kuchomoka. Hulk kumfungulia Natasha, asante sana.
Did.
Maridadi. Lakini Hulk aliambia manze, mimi nataka kuhepa.
Our fight is over.
Yeah, mimi my fight is over. Mimi nataka kwenda nijifiche nikae pahali. Niliumiza watu sana, sitaki kuendelea na vita. Watu nao wanaendelea kutoroa mtaani. Watu wanaambiwa jificheni. Vita iko karibu kuchomoka hapo upande wa Slovakia. Na sasa mtazamaji, huko ni upande wa Slovakia. Hapa ni town Slovakia. Iron Man na yeye ndiye huyo. Anataka ile robot. Alikuja kuitafuta ile robot shasha.
Much time you got?
Wewe uko wapi? Ilichomoka. Ikamwambia Vavarai, umechelewa. Mimi niko na mission ya kumaliza hii dunia. Nataka nichukue sehemu moja ya ardhi kama mji wote wa Slovakia, niende nao juu. Nikifika juu mbali sana, ni ugongeshe chini. Venye utagonga chini na maji, utalipua kila kitu. Na nimetega kombora ndilo hili.